Habari, karibuni darasani. Leo nina jumbo braids au jumbo twist na ninatumia Barbie XL. Jamani, hii rasta ni nzuri sana. Kila siku huwa naambia ni Barbie ni kiboko, okay? Kama ni mgeni, kukumbusha kugusa button iliyoandikwa subscribe, lakini kwa wale ambao ni wenyeji, karibuni tena darasani. Tutaanza kwa kugawa partition. Na leo tutasuka jumbo ambazo zitakuwa ni kubwa, kwa hiyo tutakata vibutu ambavyo ni vikubwa vikubwa. Hii nywele ni natural, kwa hiyo tunachoenda kukifanya itabidi nisuke kwanza vibutu vya kawaida kichwa kizima. Baada ya hapo ndio tuendelee na ile hatua nyingine. Na kwa wale ambao ni wageni na wanatamani kujiunga na darasa letu la WhatsApp, namba ni hiyo unayoiona kwenye skrini. Ada ni shilingi 12,000 tu. Utaendelea kujifunza vitu vingi sana katika swala zima la urembo, makeup na kusuka. Okay? So nitakachokifanya mimi nitasuka vibutu kama hivi ambavyo unaona. Itachukua muda kidogo kwa sababu nina nywele ambazo ni natural na inabidi nywele zangu nizishike vizuri ili baadaye nikija kutwist basi zisiwe zinatokea tokea. Kwa hiyo itabidi tuwe tunachana. Yes, kama mteja ha blow dry nywele zake basi hakikisha nywele zake zinakuwa zina unyevu kidogo ili kuzichana zisimuume sana. Kwa hiyo tutaanza kugawa partition ambazo zitakuwa ni tatu upande wa chini na kuanza kusuka kama hivi ambavyo unaona. Okay? So ninachokifanya nitaendelea kuisuka nywele yangu utaratibu, kama imejifunga nitaichana. Zingatia hilo kwa sababu usipozingatia end of the day hautopata matokeo. Ndio ile unasuka nywele alafu baadaye unasema mbona nywele yangu mimi nikisuka nywele ya mteja inatokea. Ni kwa sababu tu haujaweka ile misingi ambayo ni mizuri. Tunaelewana? Yes. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga darasa letu la live, jamani, sisi tunakaribisha sana. Chuo chetu kimesajiliwa, tupo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Tuna ada kuanzia shilingi 300,000 kwa mwanafunzi ambaye unahitaji kusoma makeup, kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, kubana, kuosha, kuseti. Lakini pia tuna kozi ya shilingi 600,000 kwa mwanafunzi ambaye unahitaji kusoma vitu vyote vinavyohusiana na saluni. Na uzuri wa kozi hii ya 600,000, mwanafunzi ukimaliza unapata cheti chako. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu. Wakati wa kusuka unaweza ukatumia gel ambayo ni ngumu au hata nyepesi, na hakikisha hautumii gel nyingi kwa sababu unapotumia gel nyingi basi end of the day kwamba itaonekana kama ni uchafu kwenye nywele yako. Tunaenda kumalizia malizia kwa kugawa partition yetu kama hivi ambavyo unaona. Upande wa chini nilitumia mafuta ya TCB ambayo yanasaidia nywele yangu mimi upande wa chini ingae vizuri. Kama ukiangalia kwa mbali unaona kama nimepaka mafuta. Kwa hiyo make sure kwamba unapaka mafuta nywele ya mteja au ngozi ya mteja isiwe kavu. Ngozi ikiwa kavu ndio the day kwamba kazi yako itaonekana haiko smart. Tunaelewana? So vibutu hivi vimechukua muda kwa sababu inabidi uvipange vizuri, na vibutu hivi ndio vitakupa mwongozo kwamba nywele yako wewe unaenda kuisuka inaweza ikae vipi, ionekane vipi. Kwa make sure kwamba ule msingi wa chini unakuwa ni mzuri kwa sababu babi ziezi au jumbo haziwezi kuwa nzuri kama vibutu umevisukasuka tu viko ovyo. Tunaelewana? Kama hivi unagawa partition tatu and then make sure unachana vizuri. Utachukua upande mmoja huku na huku utaanza kuzisuka. Utazigawanya mara tatu na kuanza kuzisuka. So utaenda kuanza sasa kuisuka nywele yetu. Rasta hii ni ndefu na inapendeza sana kwa sababu una uwezo wa kuitwist ikawa na muonekano ambao ni mrefu. Utatumia sindano ya crochet kwa ajili ya kuingizia nywele yetu and then itaingiza kidogo tu, utachomoa kama hivi. Na cha kuzingatia vibutu, usije ukawa umevikaza sana, kwa sababu kama umevikaza sana end of the day kwamba ile nywele yako wewe haitoweza kuingia hapo ile nywele ambayo unatakiwa kwenda kuitwist. Kwa hiyo tutapishanisha kushoto kulia kama hivi ambavyo unaona. Alafu baada ya hapo sasa tutakwenda kuitwist nywele yetu hii ya babi. Umeona tunavyo twist. Okay, kwa hiyo inabidi ukadirie almost inaweza ikachukua hata bunda 6 kama utataka nywele zako ziwe kubwa kubwa, lakini kama utataka za kawaida tunaweza ikachukua bunda ambazo ni chache. Kwa wale ambao ni wateja, nywele hii utaipata kwa shilingi 75,000 all inclusive, ni kila kitu itakuwa ni juu yetu. Utatwist mpaka upande wa mwisho, alafu utachota kanywele kako kadogo tu kwa ajili ya kufungia hapa, kwa sababu mwishoni nitakwenda kuweka mawimbi. Tunaelewana? Kwa hiyo ili kuipa nywele yangu muonekano mzuri, basi upande wa chini nitaacha. Kwa hiyo tutaendelea ku crochet nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Yes. And then nyingine tutaipishanisha. Baada ya kupishanisha kama hivi, tutaenda kui twist njia mbili. Jamani, hii nywele ni rahisi kwa mwanafunzi ambaye hata kama haujui kusuka, Hata kama hautopata labda nywele hii ya Barbie, hakikisha unatumia Glamour Zanzi au Superstar, japo urefu utakuwa ni tofauti. Ya, lakini kama utataka nywele yako iwe ndefu kama hii, basi hakikisha unatumia nywele ya Barbie XL. Ni nzuri nzuri na unapata kwa rangi zote. Mfano hii ninayotumia mimi hapa leo ni moja ya 900. Hii rasta ni nzuri, inapendeza rangi zote. Zipo rangi nyingi, kwa wale ambao mnatufuatilia tulisuka nyingine na kama ina kinjano njano fulani hivi, kuna zingine nyeusi. Kwa hiyo ni wewe tu unapoenda dukani, inategemea unataka sasa nywele ya rangi gani. Okay? So, wakati naendelea kuicrochet nywele yangu hii na kukumbusha, hakikisha unatufuatilia katika mtandao wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist na Farida Beauty Academy. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Kwa wale ambao ni wanafunzi wetu na unatamani ukiwa umesuka upate sehemu ya kutuma feedback. Lakini sio tu kutuma feedback, wakati mwingine hauna bando la kuingia YouTube lakini una bando la kuingia WhatsApp. Kwa hiyo unapokuwa umejiunga na group letu, hii itakusaidia unapofanya mazoezi, utatutumia feedback na sitaenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Lakini pia mbali na hapo, unapofanya mazoezi basi unapata kujifunza na vitu vingine vingine unapokuwa labda haujaingia huku upande wa YouTube. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana, darasa ni endelevu. Kwa hiyo unapowahi kulipia darasa ndivyo ambavyo utazidi kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu na karibuni tujifunze pamoja. Namba zetu ni kama ambazo umeziona kwenye screen hapo. Hii ni nywele yetu ya mwisho, tutaenda kuimalizia kwa kutwist njia mbili. Unaweza ukaongeza rasta kama utataka nywele yako iwe ndefu, lakini uzuri wa Barbie haina haja ya kuongeza. Yaani kwa mfano muda wetu wa leo ni mrefu sana, kwa hiyo hii nywele still bado imekuwa ni ndefu. Kwa mtu ambaye sio mrefu sana bado tena itazidi kuwa ndefu zaidi. Ni nzuri mno. Kwa hiyo hii sio ya kukosa. Unaweza ukafunga kwa uzi au ukafunga kwa rasta. Alafu mawimbi tunaenda kutumia rola za kali. Jamani, rola za kali mnazifahamu? Tutazi twist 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 mpaka mwisho tutabana na elastic hivi. Kwa hiyo tutafanya hivi kwa nywele zote. Kisha tutaenda kuzichoma na kuziachia. Kisha tumemfanyia mteja wetu makeup na huu ni muonekano wetu wa mwisho. Hii nywele ni nzuri jamani, kwa wale wanachuo mnaojipenda, hakikisha haukosi hii nywele. Kwa wale wadada wa maofisini, hakikisha haukosi hii nywele, ni nzuri nzuri mno. Kwanza unakuwa tofauti, unakuwa unique na unakuwa very classic. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unajifunza kupitia YouTube channel hii, lakini pia yapo mambo mengi ambayo unapaswa kujifunza nasi. Namba zetu ni kama ambazo unaona kwenye screen. Kwa wale ambao ni wateja tunawakaribisha. Kwa wale ambao ni wageni, kisha unagusa button na kugusa alama ya kengele.